Ilikuwa tunauza ng'ombe, tunauza kuku. Hata juzi kijana wangu alipata ajali, nikatoa 6,000 nikauza, hata nikakopa.
Ilikuwa imetushinda, wengi wao ilikuwa hata hatuna pesa, mpaka uuze shamba, uuze ndizi, kuku, ndio uende.
Katika miaka ya hivi karibuni imekuwa ni vigumu kwa Wakenya kupata huduma za afya hata wanapokumbwa na matatizo ya kiafya kutokana na hali ngumu ya maisha. Hali imekuwa mbaya zaidi baada ya ujio wa COVID-19, Wakenya wengi wakipoteza ajira na biashara zao zikiathirika, hali iliyopelekea maisha kuwa magumu na hivyo kushindwa kugharamia matibabu. Hata hivyo, matumaini ipo baada ya serikali kuzindua usajili wa watu kwenye bima ya kitaifa ya NHIF kwenye kaunti zote 47 ili kuboresha huduma za afya kwa Wakenya wasiojiweza katika jamii. Kufuatia hatua hiyo ya serikali, Wakenya wengi wamekuwa wakijitokeza wakivumilia makali ya jua kwenye kaunti mbalimbali nchini ili mradi wasajiliwe kwa njia ya kidijitali ili kupata bima ya matibabu ya bure kwa watu wasiojiweza kupitia bima ya kitaifa ya NHIF. Katika safari yetu kwenye kaunti ya Bungoma tulimpata Mary Nekesa, mkazi wa kaunti hiyo ya Bungoma, ambaye ni mmoja waliofaidika na usajili wa watu kwenye mradi wa hazina ya kitaifa NHIF eneo bunge la Webuye Magharibi. Anasema kabla ya kupata bima hiyo wamekuwa wakipitia wakati mgumu wanapopatwa na magonjwa, akisema kuwa ni afueni kwao kupata bima hiyo kutoka kwa serikali ya kitaifa kupitia gavana wa kaunti hiyo ya Bungoma.
Nataka kushukuru Mheshimiwa Gavana kutuletea hii NHIF. Ilikuwa imetushinda, wengi wao ilikuwa hata hatuna pesa, mpaka uuze shamba, uuze ndizi, kuku ndio uende hospitali. Lakini tunamshukuru kama wakaaji wa Matulo Ward pamoja na MCA wetu, tunawashukuru kwa kutuletea hii mradi. Aendelee kuendelea kutuletea, kutusaidia na kutusaidia watoto wetu. Amefanya maendeleo.
Wetu gavana wetu Wangamati amefanya kitu kilicho bora, kwa sababu huku nyumbani ilikuwa tunauza ng'ombe, tunauza kuku. Hata juzi kijana wangu alipata ajali, nikatoa 6,000 nikauza, hata nikakopa. Hasa jambo ambalo gavana wetu amefanya, tumeshukuru sana na tunazidi kumshukuru, aendelee tu hivyo hivyo.
Kwa upande wake, Joash Simiyu ameipongeza serikali kwa kufikia hatua hiyo, akisema kuwa hatua hiyo itahakikisha Wakenya wengi wanapata huduma za afya bila tatizo wanapopatwa na magonjwa.
Nashukuru sana manake mambo ya matibabu inawasumbua watu wetu na imefanya watu wengi kuwa maskini katika nchi yetu ya Kenya.
Katibu katika Wizara ya Afya Susan Mochache anasema lengo kuu ya mpango huo ni kuboresha huduma za afya kwa wasiojiweza katika jamii.
When you are identifying these poor households, these indigents, for purposes of them getting a UHC insurance card, let the process be led by community health volunteers. Remove it from politics.
Hata hivyo, mpango huo umekuwa ukikumbwa na panda shuka nyingi na hivyo hujaweza kutekelezwa kikamilifu. Daktari Peter Kamunyo, afisa mkuu mtendaji wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF, anasema kuwa tayari NHIF imesajili hospitali kadhaa katika maeneo mashinani, lengo likiwa kupeleka huduma za matibabu karibu na wananchi.
Tunaendelea kufanya hii tunaita digital transformation, ambayo mahospitali yataweza kuwa wateja wakienda wanaweza kusubmit claims zao kwenye njia ya elektronikia na wataweza kupata malipo kwa hali ya haraka zaidi. Pia tunafanya hii tunaita biometric registration, ambayo watu wanasajili vidole vyao ndio wakati wanaenda kupata matibabu wasiwe wanachelewa.
Daktari Kamunyo anasema mpango wa huduma za afya kwa wote kwa bei nafuu UHC kufaulu, Wakenya wote watahitajika kujisajili na NHIF.
Shida ile kubwa ambayo tunaiona ni watu wengi wanajisajili wakati ule tu wanahitaji matibabu, kwa hivyo wanalipa hela kidogo, alafu wanapata NHIF inalipa kiwango kikubwa sana cha pesa, alafu baada ya hapo wanatoweka na hawalipi tena. Sasa mfumo huu ukiendelea unaweza kufanya NHIF kushindwa kufanya wajibu wake wa kuweza kulipia Wakenya wote.
Japo mswada wa marekebisho ya mfuko wa taifa wa bima ya NHIF mwaka 2021 ulioko bungeni umepata pingamizi kutoka kwa mashirika tofauti, chama cha maafisa wa kliniki KUCO kina maoni tofauti. Peterson Wachira ni mwenyekiti wa maafisa wa kliniki.
Zile mahospitali za private ambazo clinic officers watakuwa wanaanzisha kule nje zitakuwa zinakubalika Na NHIF kukuwa zikipatiana zile services kwa Wakenya, na pia wale wenzetu ambao wamesoma zaidi na wakakuwa specialists wataweza kuwa wakipatiana services zao kwa Wakenya na NHIF itaweza kugharamia. Tukiweza kufanya haya, tutakuwa tunaendeleza kile kigezo cha taifa cha afya kwa wote ama universal health coverage.
Kufikia sasa serikali imefanya mpango wa kuwasajili familia maskini takriban milioni 1 ziweze kujiunga na NHIF. Kwa upande wake, katibu wa Wizara ya Afya Susan Mochache anasema shilingi bilioni 4 zimeelekezwa kwenye mpango wa bima ya afya ya matibabu ya NHIF, hatua ambayo anasema itahakikisha Wakenya wanapata matibabu na kuepuka gharama ya juu ya matibabu.
And Chair, in a nutshell, we note that in July 2021, 4 billion was paid to NHIF by the ministry.
Serikali inanuia kufadhili jamii zaidi ya milioni 3.5 ifikiapo mwaka ujao kwa bima ya umma ya afya ya NHIF. Shughuli hiyo iliyoanzishwa rasmi katika kaunti ya Nyandarua mwezi Juni mwaka huu na gavana wa kaunti hiyo Francis Kimemia, ambaye amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuifanyia mabadiliko bima ya malipo ya hospitali ya NHIF ili Wakenya waweze kunufaika zaidi na pia kuondoa ukiritimba katika bima hiyo.
And with UHC, the target is to ensure that every Kenyan has access to the healthcare that they need.
Mpango huo unalenga kuwafikia ajenda nne kuu ya serikali ya kitaifa chini ya uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta, mojawapo ikiwa ni wakazi wa tabaka zote kufikia huduma bora za afya hapa nchini.
NHIF wakati huu inaangalia kuhusu kubadilisha vile tunafanya kazi ndio tuweze kuhudumia Wakenya wote na ndio Wakenya wote waweze kupata nafasi ya kupata matibabu bila kushindwa kulipa. Na hii ndio kitu kikubwa zaidi katika ile Big Four agenda ya His Excellency the President.
Makala maalum ya afya. Jina langu ni Vincent Kimutai, MBCI Radio.